Bana, mimi niko safarini leo na nikasema kwamba hata kama niko safarini nitafuatilia mechi ya Simba na Pamba Jiji, alafu nitawapa matokeo na uchambuzi. Bana, natokea Manyara mkoani ambapo tulikuwa tuna msiba, tumefiwa na mdogo wetu na tumezika salama. Sasa tunarejea Dar es Salaam. Sasa bana, leo nilikuwa nikifuatilia mechi ya Simba na Pamba Jiji wanati pili Ndanda, mechi ambayo kusema kweli Simba ameshindwa kuondoka na alama tatu, amedondosha points zingine mbili, na kwa upande wa Simba inawaweka matatani kwa sababu siku ya jana tulizungumzia kwamba Simba wangeweza kuweza kuondoka na ushindi leo na mechi inayofuata wangeshinda, basi bila shaka gepu lingesalia pointi moja pekee ambayo wangempa Yanga presha kubwa sana, lakini leo bwana, mara baada ya kudondosha alama mbili, gepu linaenda kusalia pointi tatu. Kwa hiyo hakuna kilichobadilika. Tunasubiria kuona wananchi dhidi ya Mtibwa Sugar watafanya nini weekend. Kama watadondosha basi mnyama anaweza kupata uweni, lakini kama Yanga watashinda basi gepu linaongezeka na mnyama atakuwa na wakati mgumu sana leo. Pamba Jiji walikuwa kwenye ubora mkubwa sana, wamecheza vizuri kwelikweli na wamekaza sana, yani walikuwa very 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 tough na wachezaji walikuwa wanacheza man to man. Bila shaka ni maelekezo ambayo yapo tunafahamu jiji la Mwanza. Pamba Jiji ni timu ambayo kwa sasa iko chini ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda. Ni moja ya watu ambao wanaisupport ile timu na alikuwepo kwenye timu ya Pamba Jiji kwenye mazoezi karibia siku tatu akiwa anawaelekeza anawahimiza sana wachezaji wake wacheze kwa udi na uvumba ili waweze kupata matokeo, na leo wamepata sare ya 1-1. Simba ndio walikuwa kwanza kupata goli, goli ambalo lilifunga lilikuwa goli zuri sana, cross ya Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini dakika chache tu goli hilo likasawazishwa. Goli limefungwa kwa mazingira ya free kick ambayo kusema kweli kwa upande wa Simba kilichopelekea ni goalkeeper kushindwa kupanga safu yake ya ulinzi wakati wa free kick inachezwa ilikuwa ni mita takriban 22 23. Kulikuwa kuna mianya pale, lakini pia wakati mpira unapigwa magolkipa wale kwa maana safu ya ulinzi au ukuta ule wa Simba walikwepa ule mpira na moja kwa moja ule mpira ukamkuta Kasali. Kasali makosa lazima utamlaumu yeye, yani goli ambalo imefungwa Simba utamlaumu Kasali Jibril kama walitazama vizuri mpira ule, sababu alikuwa amesimama katikati ya mstari. Principle ya goalkeeper, wakati mpira wa free kick unapigwa, goalkeeper anapaswa kusogea mbele kidogo ili ule mpira ukipigwa aweze kupata space ya kupunch ule mpira na kutoa nje iwe kona ama arudishe ndani na mpira uendelee. Lakini Kasali alichokifanya kitu kimoja tu, alipiga ule mpira alipunch na mikono ikawa imelegea, mpira akaupanchia ndani, na kilichotokea ni kwamba aliruhusu lile goli ambalo lilidumu hadi dakika 90 za mchezo. Kwa hiyo sare ya 1-1 kwa Simba ni kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu wamekaa muda mrefu wamepumzika, na pengine wangekuwa leo na nishati kubwa, wangekuwa na energy ya kutosha, sababu wamepumzika muda mrefu na walikuwa wakifanya mazoezi ya kutosha. Ina maana walipaswa kupambana kwa udi na uvumba ili waweze kupata matokeo, kwa sababu gepu la pointi moja kulimaliza sio rahisi kama hautopambana, kama hautaonyesha jitihada. Sasa nilichobaini kwa Simba ni kitu kimoja, ukiachana pamoja na vijana wa Pamba Jiji kuwa na maelekezo mengi, kuwa na nguvu kubwa kutumika ili waweze kupata matokeo, bado utaendelea kulaumu wachezaji wa Simba kadhaa ambao bado viwango vyao hawawezi kubadilisha matokeo. Simba wana uhaba wachezaji ambao wenye quality, wenye uwezo wa kuamua matokeo, kwa maana wachezaji waliopo wasipopata matokeo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili inakuwa ni mtihani sana. Yaani kipindi cha pili wao kupata matokeo inakuwa ni mtihani sana. Kwa nini? Kwa sababu sub zao sio wachezaji wenye quality, sio wachezaji wenye kuweza kuamua. Imagine leo Simba amecheza na Libasse Gueye, Adi Setura Chama pamoja na Elie Mpanzu. Joseph Loemba hayupo kabisa kikosini. Lakini ukiangalia amecheza Yusuf Kagoma pamoja na mtaalam pale anasema Odokate. Walioko nje ndo naona amekuja kuingia Mbegu, lakini pia amekuja kuingia Neo Maema. Sasa Neo Maema sio mchezaji wa kwenda kuamua matokeo. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka Simba wachezaji waliopo, quality iliyopo ni ile ya ndani ambayo mara zote ndio imekuwa ikiwapatia matokeo na ikiwaamulia wao matokeo. Sasa ukiangalia unakutana game tough tight game kati ya Pamba na Simba mara zote imeshakuwa ngumu, sababu kunakuwa na nguvu kubwa sana inatumika Na tumekuwa tukiona Pamba wanaahidiwa mpunga mrefu sana kama endapo watashinda. Wakishinda kuna mpunga wao mrefu, wakitoka sare kuna mpunga wao mrefu pia. Sasa unapokutana na timu ya namna hiyo ambayo inapata miahadi ya kutosha, lakini pia hata usajili wao ni mzuri, kwa sababu Azam na Pamba pia walitoka sare. Wana timu imara, timu nzuri sana kina na Kibinge, wana uwezo kina Peter Lwasa, wana uwezo mkubwa sana safu yao ya ulinzi pale kina Abdulmajid Mangalo, wana wachezaji wazuri sana, ingawa Kevin Nashon Naftali hajacheza. Ziko tetesi kwamba Kevin Nashon Naftali ashasajiliwa na Simba, kinachosalia ni swala la muda tu kutangazwa, ndio maana leo pia hajacheza. Lakini angalia kikosi ambacho Simba leo wamecheza, wameweka full mkoko, lakini hawana mshambuliaji typical namba 9. Hiyo pia ni kikwazo sana. Wana wachezaji creative midfielders wabunifu sana, kina Anicet Oura, kina Elie Mpanzu ambaye leo kwangu ndo amewaka sana. Lakini pia juu pale una Libasse Gueye, alafu una Chama Clatous, lakini bado timu inashindwa kufanya vizuri. Mtu kama Morris Abraham hapewi nafasi ya kucheza. Hizi ndio mechi zake ngumba ngumba ambazo mara zote amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza na kuamua matokeo, lakini hata kama sio kuamua, amekuwa na hiyo energy, amekuwa na nishati, amekuwa na kasi wa kuweza kufanya lolote, lakini kocha amekuwa mtumii, amekuwa na kikosi chake kile kile. Sasa kama ikitokea wamekamatwa, wamefungwa au wametoka sare au goli moja moja, kuweza kutengeneza matokeo kwa wachezaji walioko benchi na kuwagharimu mtihani sana. Simba ampata kona nyingi, ampata faul nyingi, lakini faul zake nyingi zilikuwa zinaishia kwenye ukuta, kwa maana Yona Amos goalkeeper wa timu ya Pamba Jiji amekuwa bora. Na mimi leo ukiniuliza, sijafuatilia hadi mwisho man of the match nani, ukiniuliza man of the match nani, nitakwambia ni Yona Amos goalkeeper wa timu ya Pamba Jiji ambao Simba walimhitaji, wakashindwa kumpata. Sasa kama Simba walishindwa kumpata, wao wakaweza kupambana wakambakisha, na bado anafanya yale makubwa, kwa maana ana uwezo wa kufanya save, ana uwezo wa kupiga pasi, kuanzisha mipira chini, build up yake anaanzia chini. Ni moja goalkeeper bora sana, na leo amefanya saves nyingi sana, ameokoa sana. Yaani Situra alipiga mashuti kadhaa, lakini mwamba alikuwa na punch. Libasse Gueye amejaribu mara kadhaa, amepunch. Chama pia hivyo hivyo amejaribu mara kadhaa, amepunch. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye ana uwezo na ana timing nzuri sana. Sasa kwa upande wa Simba wamedondosha alama. Sasa kinachosubiriwa kutokea ni mechi yao dhidi ya TRA ambayo imepigwa kalenda. Tunasubiri kuona itakuwaje, lakini mara baada ya hapo watakuwa na mechi nyingi sana za nyumbani, kwa sababu raundi hii wametumika sana mikoani, ingawa wamepata wakati mbaya, kwa sababu kila ukitaka kucheza ndo utaona kuna changamoto, mara kuna mvua, mara sijui kuna nini, na leo wamecheza. Na niwaambie kitu kimoja, nilikuwa nawashangaa watu kwamba Simba asipocheza watu wanafurahia kwamba anapumzika. Kuna kitu watu hawakifahamu. Wachezaji wanapokaa muda mrefu bila kucheza wanapoteza momentum. Kama gari limewaka au misuli yako imekubali, imechochea, imewaka moto, unapaswa kutumika. Yaani unapaswa kutumika muda wote, unapaswa kucheza, kwa sababu usipocheza kuna namna unajitengenezea mazingira magumu sana. Yaani mpaka gari lije lichochee, mpaka uje upate momentum, mpaka gia lije lichanganye, inachukua nafasi kubwa sana. Kwa hiyo nilikuwa nashangaa kidogo kwamba Simba amepumzika muda mrefu, watu wanafurahia na nini, lakini hiki ndicho ambacho kimetokea. Wachezaji wanaonekana wamerudi kwenye ile fitness yao ya chini. Leo hawakuwa na ile fighting spirit, hawakuwa na momentum, gear ilikuwa chini sana, ilikuwa low gear, lakini tempo pia timu ilikuwa chini sana. Yote kwa sababu wachezaji wamekaa muda mrefu, walikuwa wacheza, wanafanya mazoezi ya kawaida. Lakini kama unakumbuka walivyocheza na Singida Black Stars, wangecheza na TRA, alafu wangetoka wangecheza na Pamba Jiji, wenda wangepata matokeo kwa sababu tayari wachezaji bado walikuwa na mwendo wa kucheza. Kuna watu wanasema oh, Yanga ndio wachezaji wamechoka na nini. Ni kweli kwa sababu Yanga amecheza mechi nyingi, lakini Simba alikuwa na gap la kupumzika zaidi kuliko Young Africa. So kudondosha point, na kinachotokea sasa hivi anatakiwa kuimarisha zaidi, kwa sababu unapopata gap la point moja dhidi ya mtani wako ambaye kwa sasa hivi anaonekana unga, alafu unashindwa kuitumia na bado anajitengenezea mazingira magumu, na pengine hata ubingwa wenyewe unaweza ukaukosa. Na kipindi hiki watu wengi wanamwamini kwamba mnyama huenda akapata ubingwa. Sasa ubingwa unaupata vipi kama huna wachezaji wa kuamua mechi, huna wachezaji wa kuamua matokeo, huna wachezaji wa kufia timu, huna wachezaji wa kutengeneza hata matukio ya penalty? Kuna tukio moja nililiona la Elie Mpanzu, lakini alikuwa nje ya 18, hakupaswa kwa penalty. Kwa hiyo mwamuzi alikuwa yuko vizuri sana na mwamuzi leo akawa vizuri. Shida ya mwamuzi leo, muda mwingi walipoteza wachezaji wa Pamba, na kuna muda ball boys walikuwa wanarudisha sana mipira ndani, lakini mwamuzi alionyesha dakika 3, alipaswa walau kuonyesha dakika 7, lakini alionyesha dakika 3 tu. Pengine Simba angefanya lolote, lakini mwisho siku bado ana nafasi. Mechi ni nyingi sana, wanasema wasikate tamaa.
Paswa kuiamini timu yao kuendelea kupata zaidi nafasi ya kucheza, lakini pia kuamini na wachezaji wengine waliopo. Lakini chonde chonde, dirisha kubwa, wanapaswa kufanya usajili mkubwa katika eneo la ushambuliaji. Hawa wachezaji waliopo wengi mpaka sasa hivi mtu kama Jonathan Sowah ndio mchezaji aliyowaumiza sana Simba, hayupo, wana struggle eneo la ushambuliaji. Mwangosi aliumia mazoezini. Una mtu kama Selemani Mwalimu naye alipata adhabu mara baada ya kucheza foul mbaya sana kule Dodoma. So utaona hawana washambuliaji, na haya yote ni kwa sababu ya utovu wa nidhamu. So wanapaswa kuingia sokoni wapate mshambuliaji tipi kwamba atawasaidia. Bana, endelea kusubscribe, gusa alama kengele popote pale kambi, mimi kuambia popote pale ambako nipo lazima utapata taarifa.